Naona wakulima walionufaika mpaka leo ilikuwa ni wakulima 821,371. Hao ndio wamenunua mpaka sasa. Na jumla ya tani ambazo zimenunuliwa ni 365,058. Kwa umeona taarifa zote zipo kwenye vidole. Sasa baada ya mafanikio hayo, pamoja na bei ya mbolea kuendelea kushuka duniani, lakini bado serikali ya awamu ya sita imeona hizi bei za mbolea ziko juu na imeamua kuendelea kutoa ruzuku katika kipindi cha 2020, katika msimu wa kilimo wa 2022 23, 23 24. Kwa hiyo tunaona tunaomba wakulima waendelee na zoezi la kujisajili. Vitabu vishafika mashinani, kwa waendelee na usajili, na pia kuna zoezi la kuhakiki, kufanya verification ya wakulima waliojisajili katika kipindi kilichopita kile cha kipindi cha 22 23. Sasa labda nifafanue kidogo huu uhakiki tunafanyaje, kwamba kuna fomu maalum zitapakuliwa, kudownloadiwa kutoka kwenye mfumo, ina taarifa zote za mkulima kama inavyosoma sasa hivi. Kwa hiyo ina maana baada ya hapo hizi fomu zinarudi katika level ile ile ya kijiji, ili wakulima wakahakiki taarifa zao, ikiwemo majina yao sahihi, vitambulisho walivyotumia, ukubwa wa shamba, aina ya mazao, kwa sababu kuna wakulima watakwambia nalima mazao haya katika mkoa huu, matumizi yake ya mbolea ni tofauti na mkoa mwingine. Kwa sasa hivi kwenda kuhakiki hizi taarifa, wanaleta taarifa sahihi ili tuweze kuwapatia mbolea kutokana na mahitaji yao sahihi. Kwa hiyo ni zoezi muhimu, pia ni wasisitize wakulima waende wakahakiki taarifa zao, lakini katika uhakiki huu tutachukua alama za vidole za wakulima wote. Vile vile tutachukua na picha ya mkulima na tutachukua coordinates za mashamba yao. Hii ni kuhakikisha kwamba lengo ni lile lile, kumtambua mkulima ni nani.
Mabadiliko ambayo yanaenda kufanyika ukilinganisha na msimu huu ambao tunamalizia mwezi wa sita ni kwamba pale awali kuna baadhi ya wakulima walijiandikisha kwa ajili ya zao moja. Unakuta mkulima ameenda kujiandikisha kwa ajili ya zao la mahindi au kwa ajili ya zao lolote analolizalisha, lakini amesahau kuwa kuna mazao mengine madogo madogo haya ya bustani ambayo anayazalisha. Sasa unakuta imefika mahala ulijiandikisha ekari mbili, msimu wa ule wa masika umeisha, unataka kuzalisha mazao ya bustani, unataka kulima matikiti au nyanya au vitunguu, unajikuta huna mbolea. Sasa lengo hili la kuhuisha itatupelekea sasa mkulima atatupatia takwimu sahihi anazalisha mazao gani, kama analima alizeti, analima mahindi, analima matikiti, vyovyote vile. Sasa ile fomu itayatambua yale mazao yake. Sasa tukishatambua mazao anayozalisha, ni rahisi sasa kumhudumia kiasi gani cha mbolea anapaswa kupata. Kwa mfano, kwa zao la mahindi tulikuwa tukitoa mifuko mitatu kwa ekari, lakini kwa zao la vitunguu unakuta linahitaji mbolea nyingi zaidi tofauti na ile mifuko mitatu. Sasa unakuta mkulima kati anajiandikisha, ili andikisha ekari mbili, alafu akataja mazao, akataja mahindi na alizeti. Sasa kumbe anazalisha na vitunguu, unakuta anakwama kupata pembejeo kwa ajili ya kuzalishia vitunguu. Sasa kupitia maboresho yanayofanyika, ina maana huyu mkulima sasa ataenda kuchukua takwimu zote za uzalishaji, hivyo atapata mbolea kulingana na anavyozalisha. Vile vile tuna changamoto kwa baadhi ya maeneo yenye misimu miwili.
Ndio.
Sasa unakuta ana mvua za masika na ana mvua za vuli, na eneo la shamba analolitumia ni lile lile. Sasa unakuta alijiandikisha, amehudumiwa kwa msimu mmoja, anataka kurudi shambani kwa msimu wa pili, anapata changamoto ya kupata pembejeo kwa ajili ya uzalishaji. Sasa kupitia maboresho haya tunaenda kuzingatia hivyo vitu vyote.